Kwa hivyo ndugu yangu, usilalamike. Kuna mwingine analalamika, anasema angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia wengine wana mali, sisi hatuna. Wallahi ndugu yangu, hakuna ufalme kama kumiliki siha na afya. Anapokea Wahb ibn Munabbih ibn Ama ibn Munabbih katika Salaf, anasema imekuja katika hikam za Ali Daud kuwa al-afiyatu hiya al-mulku al-khafi, afya ndio ufalme uliofichika. Afya ni ufalme lakini umefichika, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atakayetambua neema kama hii. Wallahi ni ufalme. Leo wangapi mabilionea lakini hawezi kula kitu cha tamu kwa sababu ana sukari. Ni bilionea lakini anaambiwa kitu fulani na fulani usile kwa sababu presha yako iko juu. Ni bilionea lakini anaambiwa red meat usile kwa sababu mishipa yako kadhaa. Yani amiliki mali yote yale lakini hawezi kwa sababu ya afya. Mimi na wewe tunaweza kuwa hatumiliki kitu lakini twala tutakacho. Alhamdulillah, neema kubwa ndugu zangu. Yule mmoja amemfuata mwenzake, anamwambia angalia majumba makubwa makubwa na mazuri haya. Aina nahnu hina kusimat al-amwal, sisi tulikuwa wapi ilipokuwa hii mali inagawanywa? Haya majumba yalipokuwa yagawanywa, kwani sisi tulikuwa wapi? Mbona sisi hatukupata fungu letu? Yule mwenzake akamshika mkono akaenda naye mpaka hospitali, akamwambia wa aina nahnu hina kusimatil amrad, na sisi tulikuwa wapi ilipokuwa hii maradhi inagawanywa? Usiangalie mali, angalia na huku. Tulikuwa wapi mimi na wewe alipokuwa haya maradhi yanagawanywa? Pengine leo ingekuwa na mimi na mafungu fulani katika haya maradhi, naona mafungu fulani. Mwenyezi Mungu akukirimu na neema ya afya. Mwenyezi Mungu akukirimu na neema ya siha. Mshukuru kwa neema alokupa. Ikiwa wewe amekupa siha, hakukupa mali. Yule mwingine amempa mali, hakumpa siha. Wewe una ufalme uliokuwa mkubwa zaidi. Harun ar-Rashid, khalifa katika khulafa wa daula ya Abbasia, na khilafa wakati wake ilikuwa ni kubwa, inakwenda mpaka China, na huko juu inapanda mpaka Spain, na huku inakwenda mpaka Morocco. Daula kubwa kama nini, mpaka kiwingu cha mvua kikipita kama hakikunyesha pale kwake, anamwambia amtiri au la tamtiri, wewe nyesha hapa ama usinyeshe hapo, uende ukanyeshe mbele, lakini mazao yako nitaletewa. Utanyesha katika ufalme wangu na khilafa yangu. Khilafa kubwa sana. Anaingia Ibn Sammak, mmoja katika maulama wa salaf, anaambia ya Amira almu'minin, hivi lau alikuwa amempata ameshika kikombe cha maji, amwambia Amira almu'minin, lau utazuiwa kunywa hayo maji mpaka uyalipie, lau utazuiwa kunywa hayo maji mpaka uyalipie, wa ila utakufa kwa kiu, utafanya nini? Utayalipia kwa kitu gani? Amwambia binisfi mulki, nitatoa nusu ya ufalme wangu. Angalia ufalme ulivyokuwa mkubwa, glasi ya maji amwambia nitainunua ili nisife kwa kiu, ili nipate afya ya mwili wangu, nitainunua kwa nusu ya ufalme. Ibn Sammak akamwacha anywe. Baada ya kunywa amwambia ya Amira almu'minin, lau utashindwa kwenda haja ndogo kuyatoa hayo maji mpaka uyalipie, wa ila utakufa. Utalipa kwa kitu gani? Harun ar-Rashid anamwambia nitatoa nusu ya pili ya ufalme wangu, nusu ya pili ya ufalme wangu. Amwambia huo ni basi ufalme unaopotea katika glasi ya maji, hauna maana yote. Mulk ni ufalme, amemiliki ardhi kubwa, daula iko chini ya mikono yake, lakini yote inapotea katika nini? Glasi ya maji, kwa sababu ya siha na afya. Ndo ujue ni almulkul khafi, ni ufalme ambao kwamba umefichika.